Kakaangalia.
Shikamoo.
Na wewe umefanya.
Habari zaidi. Salama. Salama, habari zako?
Karibuni.
Tunashukuru.
Njoo njoo.
Shikamoo mama. Habari zaidi.
Mtoto alipata shida nani?
Salama.
Wote wawili lakini alikuwa amefunikwa kifusi mwili.
Huyu. Allahu Akbar.
Mzee, habari za siku nyingi.
Babu.
Nzuri tu, mnaendeleaje?
Habari zako? Tunamshukuru tu ni haya yaliyotokea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio tuliyoyaona.
Ndio.
Haraka haraka.
Huyo ndio aliyofukiwa na kifusi.
Yaani hajachubuka wala nini wala. Sasa huyu ndo alikuwa amesimama sijui amepataje ngeo huyo.
Ndio Mungu huyo. Salamu alaykum. Mkono huu bwana. Huu ndio mzuri huu. Pole.
Wewe tukie salamu.
Naam, salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Habari zako?
Nzuri za nyumbani.
Nzuri, poleni sana.
Hapo angalizie kwa hapo usiende sana na kamdudu fulani huko. Mmoja tumemuua lakini mmoja bado yumo. Kuna nyoka mkubwa sana yuko.
Unanitisha sasa.
Asubuhi na mmoja bado kuna mmoja bado yumo. Kuna vijana walikuja huko wakawa wamemuua.
Mkubwa.
Mkubwa kabisa. Sasa haya, wewe tafuta tena shida.
Kwa hiyo nani hichi kifusi hiki ndio kilichomwamkia mtoto? Na huyo nyoka atakuwa ameingia wakati gani?
Wanaingiaga humu kwa ajili njia zile za panya. Sasa inaonekana hapa wakati bati linang'oka au iko tumefungia hapa likaanguka. Sasa hii udongo ndio kuelekea ndani. Bati lilipita hapa juu.
Huku kwenye mnyaa.
Likaenda kwa na ile miti yote imeangushwa na ile bati. Ile miti yote pale.
Subhanallah.
Ile miti yote imeangushwa na ile bati.
Mkali
Sana. Yaani wewe kama inakukuta huko
mpaka miti na nani namna hiyo.
hapa lilipaa hapa likapita hapa juu kwa juu hapa. Umeona? Alafu ndio kipande kikakwama hapa, kipande ndio kikaenda kupiga ile mimea, ndio unaona ndio ikawa imesambaa. Watu yale mabati wana nzembo, vijana walikuwa wote hapa, wachimbaji wote kutoka kwenye maduara ndio kuja huko. Bati ilikuwa sola nikaiokotea kule.
Allah.
Tena waliokota, maana mimi niko hospitali.
Huu ubao mbona bado umebaki hapa?
Hata hatujauona tu. Huyu mama ndio ameitwa Njamuka.
Kuna Sheikh Hasani.
Naona wana jamaa yangu nimekalia kuambia, yani nikaona yani nilikuwa nimechanganyikiwa sasa. Hii ni watoto.
Huku jikoni.
Hii wakati wanaingiza mavitu mlango umeshaharibika. Hapo ni jiko.
Ustadi, shikamoo.
Maraba vipi? Sasa mimi nilikuwa humu.
Salama. Salama.
Hapa junction hapa.
Osman Manze.
Salama, shikamoo.
Wakati mvua inanyesha.
Marhaba mzima.
Baba, salama.
Tulikuwa wote mvua imeanza
Salama, shikamoo.
Poleni jamani.
kunyesha. Yaani mvua ilikayunga ilikuwa hapa tu kadogo tu.
Tumeshapoa baba. Tupo.
Kama vile ghafla sana yani. Sasa mimi sikuwa wewe unajua ni kwa sasa ikatokea kwamba humu sasa hao watoto wa huyu na mdogo wake wako humu. Umeona? Sasa mimi nikawa niko humu. Na yaani wanakwenda na huyu. Sasa nikaona hii mvua imekuwa ni kubwa sana. Fika na waangalie. Upepo ulipozidi nikamwambia basi kaeni tu ndani msitoke. Kumbe wakati nimekaa huko ndio ikaja kama vile kimbunga fulani. Umeona? Ndio ikawa lakini mimi niko humu, mvua ilikuwa kubwa sana. Sasa nilipotoka humu nilikuwa nikaa nachungulia hapo kuangalia bati silioni. Sio nikakimbia. Na ile mvua bado inanyesha. Kumbe wana huyu mkubwa anapiga kelele huyu Jafari.
Wewe usikii.
Sijamsikia. Ndio nikaenda kumkuta humu.
Namuuliza sasa, mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wako yuko. Mm.
Niambia baba ameshakufa, yuko hapa.
Mm.
Na kweli kuna kifusi, yani simuoni, kwa sababu baba kumuuliza maana yake mtu simuoni.
Umuone.
Sasa nikaona yaani kwa kile kikanijia kweli walikuwa wawili, ingekuwa mlango uko wazi ningejua labda alitoka.
Mm.
Ndio kwanza kufukua, ndo namkuta mtoto. Kumwangalia mtoto nikajua ni ina lillahi. Yaani mpaka humu madongo mote humu usoni. Mpaka nikamtoa nikampeleka mimi msikitini, nikamlaza pale chini. Najua tayari ameshafariki.
Mm.
Kwa sababu macho yalikuwa hivi, hahemi wapi, ndio nikarudisha macho yakatulia, mdomo nikauziba ukatulia, nikamfunika nguo.
Mm.
Ndio nikatoka naye nguo sasa, nikaa nakimbia kwenda huko. Kwa sababu
Kuwaita majirani.
mtoto mdogo mama yake sasa hivi anamwacha huko. Moja kama tulitarikiana, lakini hatuishi kwa uhasama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi waga anawachaga yeye anaenda kwenye kazi zake za machimbo.
Mm.
Sasa nakwambia mimi sijali na mtoto mtoto ni wako na mimi naomba ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi kama nipo hapa sina shughuli yoyote nakaa naye mimi.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikawa naye hapa. Sasa ndio nikaenda kwenda kumuita. Sasa wakaja na jamaa zangu wengine na ile mvua kuniona, mbona ustazi leo anakimbia na mvua hii?
Mm. Mm.
Maana ilikuwa sio wakanifuata watu.
Mm.
Kukuta nikamwambia bwana mwanangu amefariki Kongo. Sasa tumekaa tutafute gari kidogo sasa tumwekeje na hivi na hivi, ndio kidogo nimeona mtoto anaanza kupumua. Kuanza kupumua na pumua na pumua kidogo kuonekana kumbe bado mzima. Na jamaa mmoja hapa mchimbaji akachukua gari.
Mm.
Ana gari lake akaamka na ile mvua na nini kuja mpaka hapa. Sasa twende hospitali, tukaenda hospitali, kaenda kapimwa hapa tu Itilima. Daktari akasema kuna haja ya kwenda hata mjini.
Mm.
Kwa sababu inaonekana tumboni hana tatizo, labda kama ni kichwani.
Mm.
Ila rudini tu.
Mm.
Nikapewa tuolo kwa ajili ya kuongeza maji, labda na panado kwa ajili ya maumivu. Sasa huyu tulikuwa tujagundua kama ameumia.
Mm.
Sababu ilikuwa yuko simama ndio alikuwa analia tu yeye.
Njoo.
Mm.
Jafari njoo. Umeona?
Mm.
Sasa mimi nimekuja kugundua kwamba unaona hizi ndoo zote hizi.
Mm.
Na maana hayo matofali mkishaona zote hizi.
Mm.
Ukiangalia moto humo alipigwa na yeye matofali. Sasa hii sijui kwa sababu ni mkubwa.
Kadari tu ya Mwenyezi Mungu.
Hamna, ni Mungu tu, ni kadari, sio kwamba mkubwa la nini.
Yaani mpaka sasa hivi Sheikh kumwadisia mtu kuhusu tukio ilivyokuwa.
Mzee pole.
Nashindwa kwa sababu kitu kimoja.
Mm.
Kwa sababu ukimwangalia yule hata kuchubuka.
Mm.
Sasa hivi ukimwangalia pale huwezi kujua kama alipata tatizo. Lakini mpaka namtoa humo hana kauli.
Mm.
Ndio tukapeleka hospitali tukarudi naye na mpaka sasa hivi.
Utaratibu mwingine ukoje sasa?
Tena basi
Naam, hali bwana. Safi kwema. Ndio.
tofali.
Salamu alaykum.
Kuna jamaa hapa ujoto hapo aliangusha nyumba yake.
Mm.
Ambako kuchukua zitofali.
Mm.
Alafu kuna jamaa kama mmoja hivi wa usalama wa taifa ndio kumchangia mifuko ya simenti.
Usitaje nani huko.
Basi na kwa hiyo kuna jamaa zangu kama wawili ndio tumebidi wamenishauri sasa hizi hiyo nyumba haiwezi kurudia kwa haraka haraka hata kama ukitaka kuwezeka.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tajenga tu hapa chumba na sebule. Ndio plani ninao. Kwa hiyo hapa ni na matofali.
Unaweza kujua ni idadi yako mangapi?
Matofali ni 600.
Na hapa hapo mangapi?
Ndio chumba na sebule. Eh? Tofali 600.
Nimekadiria hizi ziwe 600. Hizi ziko kama 450 na zinaletwa zingine na gari.
Mhm.
Kwa hiyo jamaa amenisaidia hizo.
Kwa hiyo amekupa ama
Shehe, niwatakie maongezi mema.
Asante.
nashukuru sana sana bwana.
Haya.
Kwa hiyo anatoa bure au anakuzia?
Yeye ananipa, ndio rafiki yangu tu, ni mchimbaji hapa, mimi nimempokea hapa machimboni.
Aha.
Ni jamaa yangu kabisa, ni mchimbaji tu.
Wajua ndio iliyosema mtu sio kila mtihani huwa ni nini, ni nakama.
Ni kama nyingine
Sasa Mungu ameleta hili ili upatikane mpango huu.
ni kweli.
Ina maana kama sio hivyo, ina maana nyumba ingeendelea milele na milele kuwa hivyo hivyo.
Ni kweli.
Sasa Mungu ameleta hilo, ushukuru Mwenyezi Mungu, wao wamenusurika na maafa makubwa kutokea, lakini ni mpango Mwenyezi Mungu alijalia ili ipatikane swala hili.
Nimenusurika. Ni kweli.
Sasa yeye ndio akaniambia jana tu, na yeye hapa ni mtu ambaye amepokea na anachimba hapa, lakini mimi ndio mwenyeji wake.
Mm.
Kwa hiyo anamtegemea kwa mambo mengi ya hapa.
Mm.
Yaani kama nilivyosema kazi zake ni hizo, na jamaa zake akawapigia simu kama watu wake wawili.
Mm. Mm.
Ndio wenyewe wakawa wamechangia kila mmoja mifuko miwili ya simenti.
Simenti.
Na mchanga hapo unapatikana karibu.
Mchanga kuna mchanga lakini kama barabarani kuna huko kijijini. Kwa hiyo hatua tulifikia sasa hivi ina maana matofali ya 600 na kwa hatua tulifikia ni kwamba ni issue ya ujenzi na kuna
Ingekuwa huku kuna yanapatikana matofali ya chuma kwa urahisi, hizi zote zingeingia kwenye nini, kwenye foundation, jengo kubwa tu, alafu zikae.
ya kuchoma yapo nani kule Mhobola. Unaona huyo kijana hapa yeye amejengea tofali za kuchoma.
Na huko wanauza tofali moja kiasi.
Sijui 200 sijui.
Mm.
Pamoja na kuyaleta site.
Hapana, kwa nakuta seti sijui 300 sijui. Mpaka kwa hiyo kuna kijana wetu mwingine Shakiru ni mtu mwenye uzoefu wake huwaga na mafunzo huko.
Lakini kwa chuma na sebule tofali 600 itafika mbali sasa.
Mm.
Chuma na sebule.
Alafu ardhi yetu ni ngumu, hatutaki kuweka ile nani sana ya foundation sana.
Itafika mbali sana. Kama itapelea kidogo sana.
Kidogo sana. Alafu mimi natengeneza tu slope tu.
Hapa ni kozi tatu tu. Hiyo ni foundation ya kozi tatu.
Kwenda juu. Hatuwezi, yani tunaweka tu kawaida tu.
Kozi mbili.
Mbili tu. Basi kupandisha nyumba.
Kwa nini kasiwezeka hii design kama ka boxing? Sinakuwa ni slope lakini inakuwa haionekani. Hii design ya inakuwa kama
Design leo ni nzuri, lakini itahitaji angalau kama hivi kakeno.
kwa mbele.
Kutokana na mazingira ya hapa yalivyo.
Si hata hii slope kama ya kwa silikuwa haina canopy, na maana tunazungumzia tu ile show.
Mm.
Karibu kale ka box ile mjengo sasa hivi wa kiboxi. Kuna
Ah, kwa juu.
Wale
mjengo kama tu ya Kiarabu sasa.
Kwa juu.
nataka wataalamu sana waga wanasikia unanakoma wakikosea upauaji, yani ujenzi upauaji ukosea basi ni maji yote.
Au kwa penyewe panavuja. Na vitakuwa viko salama kweli.
Yani sijajua.
Ndio ijulikane. Hii sola hii na yenyewe imeshakufa hiyo. Hizi hapa betri zake.
Nimeshakufa. Hizi ndio picha zake.
Kubwa sana.
Maisha kibushibushe.
Hivi vyombo usivitoe vinaharibika.
Havijaroana ndio maana nimeamua kuviacha. Havikuroana.
Kwa kweli pole sana.
Nashukuru sana.
Mtihani mkubwa. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uhai bado upo. Hivi vitu vya kupatikana.
Ndio msingi.
Acha acha utakatwa.
Cha msingi ni uhai.
Mungu ni mzaidi shehe wangu. Wakati namleta mtoto, hata wakati jamaa akaniambia mbona anapumua, tulikuwa tumesimama mimi sikutaka nikamwambia
Acha.
nikaambia hapana, si kweli. Kwa sababu mimi dalili zote zile yani nimeziona kabisa.
Ameshafariki.
Umeona? Ndio ikawa hivyo.
Mlete. Mwite.
Njoo Abubakar, njoo.
Huyo ndio ulimkatia tamaa kwamba inna lillahi.
Sababu wote udongo wote humu mdomoni
Wa.
Pia maelezo.
udongo yamejaa.
Ndio hana hata kovu yani.
Yaani ndio alofunikwa na kifusi kabisa.
Ndio alifuliwa na kifusi. Nikaa namuuliza kaka yake, mdogo wake yuko wapi?
Ndugu yako
Ananiambia yuko hapa ameshakufa.
wow.
Sasa ndio mimi nikaanza kumfukua nikamtoa. Sasa inaonekana labda ile neti na yenyewe ndio sababu zenyewe. Kwa kuna neti ikasababisha labda udongo Mungu usiingie. Lakini sasa alikuwa yuko chali na ile mvua yote, lakini maji hayakuingia, hayakuingia puani wala mdomoni.
Mm.
Sababu mkuta yuko chali. Sasa kumpisha macho ni hivi nifanye hivi. Kwa hiyo
Mimi nimechekesha kwa sababu umekaa hapa kwa tayari.
Mm.
mimi ndio utayari. Sasa wale wanakuja kumtazama ndio wanakuja kuniambia kuhakikisha.
Mm.
Nikamwambiaje? Nikamwambia tu tayari ndio ameshafariki. Na nimeenda kumwambia mama yake, wakaja wakaniambia hapana, mbona bado anapumua. Lakini muda nimekuja naye mimi mpaka namlisha macho, nini mdomo namweka vizuri, nikajiridhisha, nikaenda kule nikarudi tena. Ndipo sasa nikamwambia mama yake, maana mama yake yeye anakaa kule.
Wale mambo ya kuzika haraka haraka. Kuzika mtu mzima.
Utakuwa na ukubwa utakaohitaji labda bati ngapi?
Tulikuwa tumekadiria bati ni kama 10 tu, kama ni chumba ni sebule.
Hebu hesabu hapa bati 10 zinafika wapi?
15. Hii yote ni 15.
Hebu hesabu.
Yaani yote ni 15 mwanzo mpaka mwisho.
Ngoja.
Hii tumepimia hii hapa. Hii nyumba ina bati 15, huku tutakuwa 15, 30 kwa
8, 9, 10. Aha.
ila sasa tulikuwa tunataka jamaa ndio ameniambiaje tuzidishe kidogo hiyo hata bati 10 na ngapi? 12 ili kidogo sebule
12.
17 hii.
17. Labda kila kitu mpima 12, labda uleta bati ndogo ndogo. Maana hili
Yaani wastani wa bati 15 safi. Bora izidi.
15.
Kwa mfano kama hii hapa, maana yake unapata chumba chenye nafasi kubwa, sebule na chumba.
Wastani wa bati 10 na sebule.
Kuliko kujibana, kuna ugeni.
Yaani maana yangu ni kwamba kweli issue mpango ni huo. Lakini sasa kulingana, nilikuwa nazungumzia kulingana na mtu alioanza kulipa msingi wa kwanza wa nini?
Wewe fanya hivi, fanya tu chumba, sebule, chumba.
Wa tofali. Bati 15.
Anza na hizo msingi,
Si hizi hapa zinatosha? Yaani upana huu ni mkubwa
Alafu mengine Allah mwenyewe ataleta tawfiki kama ulivyopata itapatikana tu inshallah.
Sawa inshallah.
Chumba, sebule, chumba.
Sawa.
Vyumba vina si kama ilivyokuwa nyumba yako ile. Hivyo hivyo.
Sawa.
Tawakal kwa Mwenyezi Mungu, najua wako watu wa kheri unaweza wakasupport.
Inshallah. Sawa. Basi inshallah mimi nashukuru kwa mawazo yenu.
kwa bei ya sasa. Nani bando moja ni kiasi gani?
Utaulizia kwa mjini nafikiri.
Tutaulizia mjini.
Hii ni mita ngapi? Mita 3. Ni unatarajia kuzikia habari za futi 10?
Zile za futi 10 10, si futi 10 10 au?
Futi 10 10.
Ngoja nimpigie mtu mmoja pale nimuulizie.
Wewe shusha sasa au? Njoo wewe. Njoo.
Mtu mwingine nani anauza vifaa viwe wapi? Kwa ndani hivi. Kuja vyumbani kwa ni nini? Ni corridor. Sawa. Vyumba viwili vikae hivi, mtu anakuja anaingia wa humu anaingia humu anaingia humu. Ili nini hapa mbele? Sawa. Sebule iwe ndefu yenye uwezo wa kupata nini? Ka corridor ka nje.
Sasa hii ni hii shehe. Labda ungeangalia ile pale. Ukisema upunguze ile vyumba huwezi kuvipata kwa bati ya futi 10. Na ukisema upunguze hapo ndio kwa kadogo. Hiyo ni futi 10, labda tungeenda tukatazamia pale kwa plani yako.
Lililala futi 10.
Unavyo mashariki na kaskazini.
Ukaona? Si unaona kama hapa sasa. Sawa. Ina maana ngoja sasa.
Sasa
Nilichokuwa nakusudia mimi ni
Ulizia huko.
kwa mfano si ndio jengo limejengwa hivi, sawa? Sasa hapa tunachukulia mfano yani kwa kule sasa. Yani ukuta una usogezwe, jengo hili lisogee, sawa, mpaka hapa.
Aha. Hapo.
Ili hapa kuna nini? Kuna corridor.
Kuna ka corridor. Aha.
Mtu anakuja anaingia chumba chake, anaingia chumba chake, sawa.
Naingia chumbani.
Sebule inakuwa pale.
Sebule sasa baada ya kuwa hapa, si ndio vyumba viwili vimeishia hapa kwa mujibu wa matoleo hapa, sawa. Sasa hapa na huku panasogea labda mpaka hapo.
Sasa na hii ya huko.
Itofautiane.
Inakuwa kama vile hilo.
Inakuwa kama vile ili nini sebule hii iwe nini, iwe kubwa zaidi.
Sawa. Sasa nimesema hivyo shehe kwa sababu labda sasa ni ukichukua ramani tumuulize vizuri fundi, kwa sababu kwanza hapo tofali zitakuwa tofauti na jinsi unavyofikiria, lakini hata bati zitakuwa ni nyingi tofauti na hizo.
Sasa sisi tupo kwenye plani shekhe, tusijibane sisi, tumwachie Mwenyezi Mungu, sawa.
Sawa. Sawa inshallah. Mimi nimeshakuelewa. Umeona na plani yako ni nzuri.
Tena inaweza ikawa design ya nini ya mgongo wa tembo kama ulivyo nini masjidi. Ila sasa kwa kuwa mwelekeo sasa
Simona hii kwa ndani iko futi 8.
kwa mwelekeo wa nyumba unasema itakuwa huku. Sasa ile corridor kuja huku wakati uko ndio picha na jengo utakalojenga litakuwa ni imara na bora, sawa. Hii moja ya athari ya Kufumuka kwa paa hili ina maana ni kutokana na mashambulizi ya nini ya mchwa, na mchwa kwenye block hapandi.
Sawa.
Kwa hiyo usihofie hivyo mvua, ni bora tu kuwe kuna mwelekeo wa wewe kutazama wapi msikitini.
Msikiti.
Alafu ili jengo kama jinsi lilivyo lisiharibiwe, sawa?
Na ndio maana nitaka kuweka ile nyingine ielekee huko.
Lisiharibiwe. Huku si kunakuwa uwani, sawa? Ule mpango wa zamani wa nyumba kuwa na mwelekeo tu wa sehemu moja, huku kunakuwa kuna kamlango, sawa? Kunakuwa kuna nini? Kuna kamlango, sawa? Kakutokea uwani, sawa? Sasa hapa ni rahisi, hata unaweza kufanya nini, ukafunga hapa na kule ukafunga huku. Wewe ni mfugaji, unaweza ukaendelea na mambo.
Hapa si unaona kama hii hapa tunajenga ni sehemu ya kule kuja huku ni nyingi na kaza kutokea mashariki. Tusibomoe.
Wazee salama, pole na kazi.
Safi, asante.
Ndio, ndio.
Amin. Amin.
Eh?
Dua Sheikh. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Njoo.
Arrahmanir rahim.
Mlete njoo.
Yawmiddin.
Mlete.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir.
Amin.
Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir.
Amin.
Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir.
Amin.
Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir.
Amin.
Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir.
Amin.
Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Umesema kwamba hapa tupime vile futi 8, si ndio? Tumekubaliana mara mwisho. Eh?
8.
Itakuwa nzuri.
Imeshakuwa na nini sasa hivi mgongo wake. Lakini kwa mujibu wa mgongo wake.
Itabidi hapo, yani tuseme boma lijengwe alafu
Tuangalie zitakuwa bati ngapi. Sawa inshallah.